Kwa sababu watu wanakutisha, sijui kama kweli hayo mambo yapo, sijui utauliwa, sijui utapigwa risasi, sijui kama kweli hayo mambo yapo au hayapo. Mimi nasikiaga story. Kwa hiyo na bwana we kunguru mwoga tena akimbiza baa lake.
Mm.
Basi ile siku ikawajia, nikamwambia mama mkwe, jiandae, mimi nakuja hapo kukupikia. Aziza shoga yangu, wewe ndo mama akija, mimi nyumba yote nakaa, wewe ndo utaenda kuchagua nyumba ikiwa sehemu vipi utapapenda, ikiwa sehemu vipi utapapenda. Wewe tafuta dalali, mtafute bwana wako Chale Champlini, nenda mtafute sehemu ya kukaa. Mimi pale ninapokaa nataka nihame. Kumbuka nani, kodi yangu ilikuwa haijaisha kwa sababu mwaka ulipogeuka niliweka tena kodi ya mwaka mzima, lakini ndo kashanitia kisirani kweli.
Mm.
Mimi nikatoa gari langu pale nikaenda zangu mpaka kule kwa mwanangu, kwa sababu wasichana wa kazi walikuwepo tena, na pale alikuja na mwanaye, mwanaye ana mishemishe zake, nimemfungulia duka lake na alishamaliza kusoma pale, ana duka lake la dawa liko Moroko pale.
Mm. Mm. Sasa hadi kwa wakati huo mlikuwa mshatolewa hicho kizuizi cha kwamba wewe usiingiliane na mwanaume mwingine yoyote.
Mm.
Kwa iko kizuizi kilitolewa, mkawa mnaendelea kushiriki na ule kijana wako.
Hicho kizuizi kilikuwa hakijatokea. Nakumbuka kwenye lile vagalanti lile, hatukuwahi kupata muda wa kukaa chini kufanya jambo.
Mm. Mm.
Unakumbuka hapo katikati matukio yalivyoanza kwamba mwanangu alikuja nikamuonesha misukuli, hatujakaa sawa misukuli, nataka tuitwe ndani.
Mm. Mm.
Unakumbuka hatujakaa sawa, si watu yani palikuwa pana heka heka, hatujatulia sisi, mara tunatakiwa twende Komoro, mara kuna hiki, hatujawahi kukaa chini sisi tukanywa maji akatushuka.
Mm. Mm. Kwa hiyo sasa
Yaani uko kote nakuja kukuelezea,
sawa,
shanielewa eh?
sawa, mkafanya prosesi za kuhama.
Process za kwamba zinaendelea, mie naenda kumtoa kumchukua mama mkwe kumpeleka hospitalini ili kujishaua, kuonyesha kwamba nilionyesha kujali, kwamba alianguka kweli akachuliwa na mnyonyo, baadaye akaendelea kulalamika, ulifanya nini?
Mm. Mm.
Na wewe hela kama ipo ungeweza kumpeleka kokote kwenda kumwangalia na tatizo gani?
Mm.
Ulifanya nini? Hata pale sasa takiwa tena ujikolombweze, ndugu yangu.
Mm. Ndio.
Nguvu kwenu, nakwambia mashauzi kwenu.
Mm.
E, nguvu tena na roho ukweni
Mashauzi.
kwenu kwa baba yako ulikozaliwa, ambao anakujua wewe tabia yako, lakini ukwenu unajishaua mapana 60 kama dira, kila kitu unakiweza wewe, unakuwa mpana, anakwambia kila sehemu unaenea kama kondo mmoja, saizi wanavaa wote. Upo ndugu yangu eh?
Nipo.
Mambo yanakuwa yapo kama hivyo. Ukweli lazima ujitutumue, mtoto wa kike
Mm. Uioneshe.
ujionyeshe. So tena kwenu ulishazoona unamka saa 4, babako anasema ndo upo kama mama yako, mama yako naye anakwambia kwani sawa kwako, mnajibishana jibishana pale, mnacheka, anaisha.
Mm.
Ukwenu ukiamka saa 4 unanuniwa,
Mm.
mambo yanakufika.
Mhm.
Kwa hiyo tena ikabidi mimi nitoke pale ndio kwa mama mkwe. Mama mkwe akashajiandaa yupo na binti yake, wifi, tuondokeni basi hospitali. Tukatoka pale tukaja paka wapi? Tukaja paka hospitali nyingine tu kubwa kubwa private ipo huko mjini.
Mm.
Nikampeleka pale nikamfungulia faili. Ehe, na mimi uzuri na connection sehemu nyingi, kwa napiga simu na kuja na mgonjwa wangu anaitwa fulani beni fulani, hapo mapokezi, mambeni kadi, kila kitu, nitakanunua daktari, foleni sitaki.
Mm.
Basi kafika pale akaenda kwa daktari akamsimulia mwenyewe pana niuma wapi, au baba pana shida, pana tatizo wapi. Daktari akaandika diagnosis pale, nataka hiki na hiki na hiki, mniletee majibu, afanyiwe hiki na kile, mniletee majibu. Basi kaenda mpaka kwenye x-ray, kaenda kwenye x-ray, akaenda akapimwa vizuri bwana, ikaonekana kwenye mbavu kwa ndani, sijui mbavu zilibunyia zimeingia kwa ndani.
Mm.
Mbavu sasa zile mbavu zinabana organ, sijui zinabana organ gani humu ndani, wenyewe madaktari wanajua.
Mambo ya kisayansi,
Unasema
mambo ya kibiolojia ya kisayansi hayo.
eh, sisi hatuelewi tena. Mimi nilikokielewa pale alichokiongea mimi nakielewa pale, sijui mbavu sijui imebonyea sijui imeingia ndani inafanya kuna ipafu limebanwa mwenyewe alivyokuwa naongea yule daktari sijui nini, lakini mimi sinajua vyote vimbwanga.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikawa naona bwana wewe utapona utakuwa sawa. Kwa hiyo pale tena unajitia kuhuzunika tena, mama pole, kwa hiyo daktari hapo tunafanya nini jamani?
Mm.
Afanywe nini hapa? Inabidi tena sasa tunamwandikia siku fulani aje, tujue tunafanyaje, tunamfanyia operation kwa sababu hapa sijui mavitu gani amebanwa, sijui maini, sijui mautumbo tena kwa sikumbuki, tujue tunafanyaje. Haya, kwa hiyo na hali ya huyu mgonjwa hawezi kuruhusiwa leo, inabidi abaki hapa.
Mm.
Na mimi kwangu lile lilikuwa halina uzito kwa sababu iko na binti yake, kwa hiyo lilikuwa jepesi kabisa.
Mm.
Yule binti yake nikamtolea hela shwa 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 shwa, mama kama unavyojua niko busy, chakula hapo nje pana restaurant, Utaagiza chakula mama, utake mtori, utake kiburu, utake makande, hapo nje kila kitu kipo.
Mm. Mm.
Wewe urudi nyumbani, mimi naenda kukuchukulia nguo, nitakujia.
Mhm.
Mama mkwe, pole mama yangu, nakupenda sana, kaa hapo upate matibabu, mimi nakutafutia hela mama yangu.
Mm.
Haya mwali, kaa hapa tulie, madaktari watakuangalia vizuri. Na mama mkwe akiangalia hospitali aliyopelekwa, akiangalia chini anajiona, basi anakuambia sijawahi mimi kuja hospitali kama hii,
Huduma ni nzuri.
huduma ni nzuri, naangaliwa kama hii, anakwambia naangaliwa kama mtoto wa Mtume, nahudumiwa vizuri. He, hivi wagonjwa wa hapa kweli, mimi sitaki kuruhusiwa nikiletwa hapa.
Mhm.
Nikamwambia mama, watu wanatamani waruhusiwe kesho kuliko hiyo bili inayokujaga kutoka ukilazwa hapa.
Mm.
Yaani hiyo siku moja unatamani hata kama ni jipu uwekwe wimo umekaa kwenye kitu urudi kwako.
Mm.
Nikamwambia mama wangu, kaa usijali, kaa tulie, mimi nitakukutafutia hela. Wewe sie hela hiyo hapo usiku tena kanajichelewesha, anaona hela nyingi kununua tu mtori, hapa nitaondoka tena milioni 2 milioni 4 zitanitosha mimi.
Mm. Wabongo tena wanaona fursa.
Anaona fursa. Nikamwambia ndugu yangu, nikipata muda wa kupika, nitapika chakula nitaleta. Lakini si unajua ndivyo kwa haraka, sasa hivi natafuta nyumba yenyewe pale nihame, mambo yamekuwa mengi, sipapendi, nimepachoka.
Mm.
Haya wifi, haina shida, mimi nikaondoka nikarudi nyumbani.
Mm.
Karudi nyumbani nikachukua pochi yangu, nikachukua baadhi ya vitu vyangu, kwa sababu TRA walikokuwa wanasumbua mambo ya leseni kwenye maduka yangu, kuna leseni zilikokuwa hazijaupdatiwa, basi mambo yalikuwa kidogo ni mengi, inabidi nirudi ofisini. Sasa mambo ya nyumbani kwanza niachane nayo, niendelee kwanza kufuatilia vitu vingine ambavyo vilikuwa haviendi sawa, nasumbuana na TRA, mara leo wamefungua, kesho hajafungua, sijui wametiliwa kufuli, sijui limetokea hili.
Mm.
Basi mwanangu akanitumia meseji jioni, tuonane tuongee. Nikamwambia sawa, nikitoka kazini tutaonana. Nikampigia Aziza simu, Aziza, mimi natafuta, nitakupigia picha kote, nitakutumia kila kitu, alafu utachagua.
Mm.
Haya mpenzi, haya. Mimi nikaenda ofisini, nikarudi, na hapo ndipo nimeshatokomea, sijawahi kuonekana eti hivi kukaa ofisini hata dakika 3.
Mm. Mm.
Ilipita karibia miezi 5 6, ni mikiki tu ya matukio kama nilivyokuhadisia. Sijawahi mimi kuingia pale ofisini kukaa hata kidogo, kukaa hata kujua kitu fulani kinaendeleaje.
Mm.
Hiyo siku namshukuru Mungu nikawa nimefanya hivi, napiga simu zangu, niandalie kitu fulani za kitu fulani, tena kuja kurenew kulipia leseni yangu. Oh, sio na niende huko, lazima biashara nyingine uangalie mwenyewe, sio kila siku unaagiza watu.
Mm. Kweli.
Unaelewa, lazima uangalie hichi kimeishia wapi, hichi kinaendelea vipi, hiki kinaendaje.
Mm.
Hiyo siku bana, Mwenyezi Mungu akawa amesaidia, mgonjwa naye yupo hospitalini anaendelea vizuri. Ikafika jioni, mwanangu nikamwambia tuonane wapi? Nikamwambia nishachoka kuongelea vikao nyumbani, hebu tuonane sehemu yoyote, hata sehemu Juice Point tukae, tunywe hata juice, tunywe hata maji, tuongee, tusetu haya mambo chini.
Mm.
Basi mwanangu ananiambia mama, naona uoga, naona kama dalili zishafika, alafu naona kama huyu mzee huyu atapigwa kwenye operation pale pale, watapita naye.
Mm.
Nikamwambia sasa, unaogopa kitu gani? Unaogopa kitu gani?
Maji ushayavulia nguo.
Maji ushavulia nguo. Aizo ulikuwa unapotea wewe. Wewe unaweza ukauza roho yako kwa ajili ya unaweza ukauza roho yako kwa ajili ya mtu.
Mm.
Nikawa namuuliza mama yako mwenyewe yupo huko, haeleweki alipo. Umeona?
Mm. Mm.
Haeleweki alipo, kawatelekeza. Baba yako mwenyewe umemkosa. Baada ya kumkosa baba yako umeishi hujaishi? Nimeishi. Kilichokufanya wewe kuishi nini? Hela zako mama. Haya sasa washindwa na nini?
Na sasa hivi na sasa hivi anatakiwa apate za kwake, maana atakuwa naye amejiunga.
Mimi tena namtia sumu sasa. Anatakiwa apate za kwake, kwa sababu hata zile hela zangu sasa zinavyoendelea kwenda huko mbele, masharti yanakuja kuwa mengi, maanake siwezi kumpa mtu hela ya bure tena ya ovyo ovyo.
Mm. Mm.
Ah, nikamwambia da, ndo hivyo. Akaniambia mimi najua tu nitakapompeleka operation ndo pale pale. Nikamwambia na mwenyewe ndo nahisi hivyo hivyo.
Mm.
Ufunge mkanda mwanangu, ulipokee.
Mm.
Tuanze kuwaza hilo la mdogo wako pale, tunaepuka vipi?
Mhm.
Umeona?
Mm.
Basi bwana, kweli tulipotoka pale Juice Point, akaingia kwenye gari yake na mimi nikaingia kwenye gari yangu, safari kuelekea nyumbani.